Karibu tena mpenzi mtazamaji, ni Sema 2022 kutoka kaunti ya Mombasa. Mimi ni Francis Mtalaki, ambapo tunaendelea na mada yetu ya siku, ambapo nipo katika maeneo ya Nyali nikitaka kuongea na baadhi ya wakazi kuhusiana na swala hili ambalo tumeona baadhi ya wanasiasa ambao pia wameweza kuteuliwa katika lile baraza la mawaziri. Kutoka Pwani kuna Aisha Jumwa pamoja na aliyekuwa gavana wa kaunti ya Kwale ambao ni mmoja ambao anaratibiwa kuweza kufika katika ile kamati ya bunge wiki kesho kuweza kupigwa msasa, lakini kuna baadhi ya wale ambao wameweza kuondolewa mashtaka au ombi la kuweza kuondolewa mashtaka limeweza kufikishwa mahakamani na kiongozi wa mashtaka ya umma Nurdin Haji. Kwa sasa nipo na mmoja wa wakazi hapa, tueleze majina yako alafu maoni yako kwamba baadhi ya wale ambao wameweza kuondolewa mashtaka au maombi limeweza kufikishwa, unahisi kwamba walikuwa wanalengwa kisiasa ama ni upande wa pili wanajaribu kusafishwa kabla waweze kufika katika ile kamati ya bunge?
Mimi naitwa Salim Mohamed, kwa maarufu naitwa chairman kutoka hapa Kongowea. Hawa viongozi ambao wamepelekwa mahakamani na kesi zao zimetolewa, kwanza zile kesi zilikuwa zimepelekwa ni kama kisiasa ili kutaka kuwazima wasiendelee kupata vyeo. Kwa hivyo tunaona ilikuwa ni maonevu. Kama huyu Aisha Jumwa kile kitendo hakufanya, lakini alisingiziwa ili kutaka kumfungia asiendelee kuwa governor. Kwa hivyo yale ilikuwa ni kama maonevu, na hata hao ambao wameenda mahakamani wanaenda mahakamani tu ni wale watu wa upande wa pili, lakini kusema ukweli haya yalikuwa ni maonevu.
Iwapo ni hipo, basi inatoa taswira gani hususan kwa afisi ya kiongozi wa mashtaka ya umma?
Ni kwamba vile alivyofanya amefanya vizuri, na alikuwa na msukumo wa watu nyuma ili kutaka kuwaumiza watu wengine. Kwa hivyo amefanya vizuri na tunaomba pia mambo yaendelee kuwa vizuri.
Unaona pia LSK walizungumzia hapo jana wakasema kwamba wangesubiri labda pia mkondo wa sheria uweze kukamilika. Maoni yako pia?
Sawa, mkondo wa sheria ukamilike, lakini kusema ukweli ilikuwa kuna mkono wa watu katika siasa, sio kuwa ati ni kitu ambacho kimefanywa kihalali.
Asante, wacha tupate mama hapa pia tupatie maoni yako. Wewe unaona kwamba baadhi ya viongozi ambao DPP ametaka kuwaondolea mashtaka, unaona kwamba ni sawa ama ilikuwa ni siasa ilikuwa inachezwa wakati ule, na sasa labda maoni yako, ama unaona kwamba wengine wanajaribu kutakaswa?
Mimi kwa maoni yangu naona wale hizo maneno zilikuwa ni kama wale walipatikana na makosa wakapelekwa kotini, tena baadaye sisi kama wananchi tunaona wamewachwa, wanasemekana hakuna ushahidi wa kutosha. Sisi kama wananchi tunaona hiyo ni kama sisi wenyewe tunanyang'anywa yani nguvu zetu, manake mwananchi ndio anasema fulani ama ndio wanaona makosa ikifanyika mahali, lakini sisi makosa ikishafanyika mahali, hata kama ni mkubwa, hata kama ni mwanasiasa, inafika wakati mwananchi wa kawaida hauna nguvu, hauna sei, manake sasa koti yenyewe imesema hiyo kesi haina ushahidi wa kutosha. So sisi hatuna la kusema, manake mtu anaweza kushtakiwa vipi kama hana makosa? Anaweza kushtakiwa vipi na pelekwe kule na hiyo kesi iwe katika hiyo ofisi ya kuamua kesi, alafu baadaye ije iseme hakuna ushahidi wa kutosha.
Imani yako kwa afisi kama ya DPP sasa?
Imani yangu, hatuna imani na ofisi ya DPP kwa sababu mwananchi wa kawaida kama hawe na imani, kesi ikipata hata kama ni nani ifuatilizie kawaida, sio eti mtu ni fulani hawachiwe kesi yake na amekosea.
Asante sana. Ni baadhi tu ya wale wakazi ambao tunasema nao kutoka maeneo haya ya Kongowea, eneo bunge la Nyali, kaunti ya Mombasa. Kutoka hapa basi tunakuwa tunaelekea katika kaunti ya Machakos tuweze kupata baadhi ya semi za wakazi.
Huku Wakenya wakishuhudia baadhi ya viongozi kuondolewa lawama na ofisi ya ODPP. Hii leo tuko hapa katika mji wa Machakos ambapo tunaungana na wananchi watupe hisia zao kuhusu nini wanafikiria katika kesi zilizoondolewa kotini wiki hii.
Jambo moja ambalo linanitisha kabisa ni ya kwamba corruption Kenya imekuwa kama lifestyle. Tumeona hata DPP mwenyewe ambaye ndiye anastahili kupeleka watu kotini na anatayarisha kesi, yeye ameanza kuondoa kesi hata bila sababu.
Na ninasimama pamoja na LCK ambao walisema ya kwamba wamewapatia siku 3 ili waeleze ni kwa nini wameondoa kesi za hawa watu ambao wako tayari kuingia katika ile tunaita ministerial. Na kwa hivyo wakiingia wakiwa na kesi ya ufisadi na wameondolewa ili wapite interview, je, kuna ukweli hapo?
Tunasema sheria inakata mbele na nyuma. Kwa hivyo naomba DPP asiengemee mlengo ule ama huyu. Sheria haifuati mlengo wa kisiasa. Kwa hivyo naomba DPP afuate sheria yenye iko kwa imewekwa.
Hatuwezi kuwa na serikali ambayo kwa mkono mwingine inaondolea watu wengine na kwa mkono mwingine ina support mambo mabaya yaendelee, kwa sababu hao watu wako na kesi za ufisadi, na kama mwananchi wa Kenya ninakasirika kwa sababu hatuwezi kuona viongozi wetu wale ambao wako na cheo ama wako na mirengo fulani ya kisiasa wanakuwa supported, lakini DPP ana support wengine. Kwa hivyo ningependa kusema hiyo kitu imenikasirisha sana kuona DPP akiondoa mashtaka kama hayo.
Kwangu sioni kama jambo nzuri, kwa sababu kutakuwako na watu ambao watakuwa kwa washikwi na sheria na kuna wale ambao watakuwa wanashikwa na sheria. Kila mtu abebe mzigo wake.
Naam, hizo ni hisia tofauti kutoka kwa wananchi kutoka kaunti ya Machakos, ambapo wengi wao wana maoni ya kuwa serikali haifai kuingililia ama kusukuma koti zetu kwa kona, na kila mtu anafaa kupata haki, na kama mtu ako na kesi kotini inafaa kufuatiliwa mpaka mwisho. Nikiripotia runinga Citizen kutoka kaunti ya Machakos, mimi ni Enoch Musui.
Naam, shukran sana Enoch Musui kutoka kaunti hiyo ya Machakos. Na sasa tuelekee katika kaunti jirani ya Makueni aliko Michael Mutinda. Mutinda, nao wa kwako wanasemaje kuambatana na suala zima la vita dhidi ya ufisadi na kuondolewa kwa kesi za ufisadi dhidi ya baadhi ya wale ambao wameratibiwa kukabidhiwa nyadhifa mbalimbali katika serikali?
Naam, Hassan Mugambi, kama ulivyosema, niko mjini Wote, kaunti ya Makueni, ambapo tunataka tusikie maoni ya wakazi wa kaunti hii kuhusiana na swala zima hili la kukabiliana na ufisadi baada ya baadhi ambao wamekwisha ratibiwa kuwa kama mawaziri na ambao wanangoja kupigwa msasa na vile vile nafasi ya katibu mkuu kuweza kuondolewa yale mashtaka ya ufisadi ambayo yalikuwa yanawakabili. Labda tuanze tu na mmoja hapa, utaanza na jina, utuelezee wewe kama mkazi wa kaunti hii ya Makueni, labda una maoni gani kuhusiana na swala hili?
Kwa majina naitwa Caroline Mutua kutoka kaunti ya Makueni Wote. Na kuhusiana na hili swala la ufisadi ni kama kwamba kulikuwa na kesi, lakini kulingana na venye hiyo kesi zilitolewa ni kwamba wametolewa makesi kwa sababu wameingia kwa viti wa viongozi, na ndio maana sasa wametolewa ndio waanze kufanya kazi kwa sababu sasa kama wangekuwa na makesi wangefanya kazi kwa venye tu inatakikana wafanye kazi. Kwa hivyo naona mimi maoni yangu kulikuwa na kesi, na kwa sababu walifanya kuhurumiwa ndio waendelee kufanya kazi, ndio sasa wametolewa hizo kesi za ufisadi.
Nadhania walikuwa na kesi, nadhania ufisadi utakabiliwa vilivyo iwapo wataenda na mkondo huo.
Mi sioni kama wataendelea tu kufanyiwa hizo kesi za ufisadi, kwa sababu sasa kama wangekuwa tu wataendelea kuwa na hizo kesi hawatafanya kazi kwa urahisi, na sasa hawatafanya kazi kwa ukweli sasa.
Sawa, tusikie mwingine hapa. Wewe tupe maoni yako kuhusiana na swala zima hili. Wameweza kuondolewa, wengine wanasema kwamba walikuwa wanasukumiwa hizi kesi kisiasa. Maoni yako ni vipi? Ni kisiasa ama kuna wale ambao wana kesi za ufisadi?
Mimi naitwa Musyoka kutoka California Studios. Mimi naona ya kwamba pale mwanzoni kesi zilikuwa na si wote labda walikuwa na kesi, baadhi yao walikuwa na kesi, wengine pia hawakuwa na kesi, lakini zimeondolewa kwa sababu sasa umeingia katika viti vya uongozi. Swali litakuwa ni je, wale wengine ambao wana kesi za ufisadi wakisema pia mashaka yao yaondolewe itakuwa vipi? Na wakiendelea katika ufisadi huo, Kenya itadili namna gani katika masuala ya ufisadi? Ni sawasawa kwa uteuzi wao, lakini bunge pia inapowahoji ihakikishe ya kwamba ilikuwa ni ukweli, kama mashtaka yalikuwa yaangaliwe vizuri kwa ukweli na uwazi, ili Wakenya wawe na uhakika na viongozi ambao wamechaguliwa na rais kwa wakati huu wa kisasa.
Naam, ni baadhi ya maoni ya wakazi wa kaunti ya Makueni kuhusiana na swala hilo. Hasa nimeweza kusikia kwamba wanasema iwapo kuna mtu alikuwa na kesi zisitupiliwe mbali tu, bali ziangaliwe kwa kiundani, pasije ikawa mmoja amekuwa waziri na ako na kesi ambazo zinamfuata. Kwa hivyo sina la ziada kutoka hapa kaunti ya Makueni, hadi kwako hapo studio, Hassan Mugambi.
Shukran sana Mutinda. Na sasa tuelekee katika kaunti ya Meru aliko Gregory.
Ambapo tume ya kupeleka zile kesi mahakamani vya umma imeonekana kuondoa kesi kwa wingi. Labda niweze kutangamana na wakazi hapa wanielezee labda hisia zao. Tumeweza kuona kwamba kesi kadhaa zimeweza kuondolewa. Kwenu hisia gani ni gani?
Asante sana. Zile kesi sana sana zilikuwa politically instigated ama zilikuwa zinaletwa kwa sababu ya siasa, na ndio maana tunasema zile kesi ambazo zimeletwa kwa sababu ya siasa ndio zinaondolewa na DPP, na tunaambia wale watu wa DPP na koti zetu, kwa sababu wao wanajua ukweli, na ndio maana wanaondoa zile makesi. Na tulisikia hata wakati wa siasa President wetu William Ruto akisema watu wale walikuwa na support yeye waliwekewa makesi mingi sana, na sasa ndio wakati imefika ya freedom ile ya kuondoa zile makesi zilikuwa zimeekelewa watu wetu wale wa UDA na wale walikuwa na support deputy president kwa sababu ya siasa peke yake, haikuwa kwa sababu ya maana yoyote. Ile kesi ilikuwa na Linturi, ile ilikuwa na Aisha Jumwa, ile ilikuwa na Chumo, na zile zingine zote zilikuwa siasa za kina Ali wale wa Mombasa, ile ilikuwa ya Brookside. Ilikuwa ni makesi ya wale watu walikuwa na support William Ruto. Na sasa kwa sababu William Ruto amekuwa president na wanajua wenyewe ukweli, na DCI Kinoti pia alitumiwa sana kuweza kuwekelea wale watu makesi za uongo. Sasa ni wakati ziondolewe na sheria ifuatwe vizuri, iwe ule mtu ambaye anapatikana na kesi ni ule mtu ambaye ako na makosa, sio ule mtu anawekelewa.
Naam, labda tuweze kupata hisia za mwingine hapa. Wewe ulipoona kwamba zile kesi zinaondolewa, ulipata hisia gani?
Kwanza kwa majina mimi naitwa Godfrey Mwendamiriti, mimi ni mkaaji wa hapa Meru, mwanabiashara mkongwe. Na kulingana na zile kesi ambazo zimeweza kuondolewa ambazo zilikuwa zimemkumba Bwana Mithika Linturi ambaye kwa sasa ameteuliwa kama waziri mkuu, waziri wa kilimo. Hisia zangu ni kwamba mimi mwenyewe kweli nakubali kama vile wengine wamekwisha sema hapo awali ya kwamba serikali iliyopita ambayo ilikuwa imeongozwa na Rais kijana wa Kenyatta kweli alikuwa amewekelea watu makesi kwa sababu alikuwa amemuunga deputy president mkono, kama kesi ya Linturi na kesi ya Aisha Jumwa. Hii ni kitu ambayo kwa kweli sisi kama wakaaji wa Meru kweli tumeona ni uongo na ni uongo kweli na ni wazi kweli ya kwamba hawa watu waliwekelewa ili kupigwa kisiasa, lakini kwa sababu rais ambaye ameteuliwa kwa sasa William Samoei Ruto ni mtu ambaye ni mcha Mungu na ni mtu ambaye anapenda ukweli sana. Tunamuunga mkono na tunamwambia ongera sana naibu wa rais, na kama sababu Mungu ameona ni vyema upate huu uongozi, sisi tunasema usitake mwananchi yeyote wa Kenya aendelee kuangamia kwa sababu ya mlengo wake wa kisiasa.
Naam, shukrani sana, shukrani sana. Labda tu hisia za mwisho kwako, labda wewe kwako unapoona zile kesi zikiondolewa, hisia zako ni gani? Unahisi kwamba zimeondolewa kisiasa ama imekuwa vipi? Ama ni
Kusema ukweli, ile kesi ilikuwa imewekelewa ile watu kisiasa, na vile hiyo kesi zimeondolewa kwa mahakama, hiyo ni kitu ya kuonyesha ya kwamba sasa uhuru umeingia Kenya na watu wasiwekewa makesi kwa njia ya uongo. Na hata kama mtu ako mlengo mgani wa kisiasa, wacha demokrasia itembee vile inastahili itembee. Hakuna mtu ambaye ukiwekea mtu kesi na ambaye ni kesi ambaye haina ukweli, hauna ushahidi ya kutosha, hiyo ni kumaanisha ile uongozi tulikuwa nayo ambayo tayari tumeiondoa ilikuwa uongozi mbaya. Na sisi tukiwa wakazi wa Meru tunaomba rais wetu ule ambaye tumemtauru na kura mingi sana, Bwana Deputy President His Excellency William Ruto aongoze nchi hii na aunganishe Wakenya wote wao kitu kimoja. Na kama Aisha Jumwa, kama Mithika Linturi, ni viongozi ambaye tunapenda na ni watu wametetea haki ya hii nchi Kenya kwa miaka mingi. Na kwa hivyo yule mtu alikuwa amewekea hiyo watu kesi, ni tumesema asante kwa mahakama kuonelea kwamba hiyo kesi asikuwa na ushahidi wa kutosha na zikaondolewa zikatupwa. Tunasema Kenya iendelee mzuri na tuwe kitu kimoja tukiwa na Kenya. Asante.
Naam, shukrani sana. Kama ulivyosikia Hassan, hao ni baadhi ya maoni ya kutoka hii kaunti ya Meru akisema kwamba haki iweze kutendeka, na wanahisi kwamba haki imeweza kutendeka, kwani labda wanahisi ilikuwa tu ni ile kisiasa, na sasa haki imeweza kufuatiliwa, kwamba Rais William Ruto kuhakikisha kwamba kesi zinafikishwa mahakamani zinakuwa ni kesi za haki na sio kesi za kisiasa. Basi kutoka hapa kaunti ya Meru ni kurejesha studio. Jina langu ni Gregory Muriithi.
Naam, shukran sana Gregory Muriithi kutoka kaunti ya Meru. Na sasa tuelekee katika kaunti ya Kisii aliko Crispin Otieno. Otieno, kama unanipata, wa kwako wanasemaje kuambatana na suala zima la vita dhidi ya ufisadi na kuondolewa kwa mashtaka kwa baadhi ya wale ambao wanawania nyadhifa mbalimbali katika baraza la mawaziri?
Naam, Hassan, tayari nipo katikati mwa mji wa Kisii. Ni swala ambalo limezua mdahalo maeneo mbalimbali, hususan hata katika kaunti hii ya Kisii, na ndio maana unaona wakazi wa mji huu wa Kisii wako tayari hapa kuzungumzia swala hilo nzima. Leo hii tunazungumzia, tumeona baadhi ya wanasiasa ambao walikuwa wameshtakiwa hapo awali wakiondolewa mashtaka na yule mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji. Wewe kama mkazi wa kaunti ya Kisii, je, unahisi labda imechochewa kisiasa ama mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji ako sawa kulingana na hatua yake?
Kwa majina ni Jacqueline Gesare kutoka Kisii County. Kwangu ni mimi nimeona hiyo kitu ni kama mambo ya siasa iko ndio, lakini kwa ukweli hii ilikuwa haraka sana. Wangeacha kwanza hii mambo ichunguliwe na tena wajue kuwa ni ukweli. Kama ni ukweli hiyo mambo irudi, waongee, waone kama pesa zilikuwa zimeibiwa, hiyo pesa sifuatiwe, sifanye nini, sirudi. Sisi kama Wakenya tunaendelea kufanya nini? Kuumia. Because ukiangalia fedha imeenda chini. Mambo ya siasa vile tangu ianze, ukiangalia mafuta inaendelea kupanda, hakuna pesa.
Asante sana. Wacha tupate kauli. Hebu tuambie hatua ya Noordin Haji, labda wewe unaona imechochewa kisiasa?
Kwa majina naitwa Enoch Onyancha, mwalimu wa miaka mingi sana. Mimi maoni yangu ni kwamba serikali imeanza kazi vibaya, kwa sababu kama mtu ameshtakiwa lazima ithibitishwe kwamba hakufanya kosa ili kosa hilo litupiliwe mbali. Lakini sasa tunaona kwa sababu wale wamependekezwa kwamba watakuwa mawaziri, kesi mbalimbali zimeondolewa. Sasa hii serikali hatujui inaanza kufanya kazi namna gani. Ukiangalia nchi zilizoendelea kama vile Marekani, Uingereza na kadhalika, mtu akitajwa tu katika makosa fulani, mtu kama huyo haruhusiwi kusimama katika kiti cha uongozi. Kwa hiyo nafikiri mbeko za kikazi hazikufuatwa vizuri. Noordin Haji anaondoa tu lawama kwa hawa watu ambao wamependekezwa kuwa mawaziri. Nafikiri mambo haya yamechochewa kisiasa.
Alafu labda ungekuwa na labda pendekezo lipi kwa mkurugenzi wa mashtaka ya umma, ungependa nini haswa aweze kufanya?
Nafikiri angeendelea na kesi ili mtu akishinda ashinde vizuri, ndipo awe set free.
Asante. Hebu acha tupate kauli ya bwana huyu hapa.
Asante.
Hebu tuambie wewe maoni yako ni yapi? Unahisi hatua hiyo imechochewa kisiasa?
Naam, asante sana Crispin. Mimi kwa majina naitwa Nelson Oanda, mkazi wa Kisii County. Mi naunga mkono Noordin Haji kwa yale ambayo alifanya. Ni kana kwamba alikuwa anasukumwa kisiasa, kwa sababu yeye amesomea hiyo wadhifa. Ni kama angekuwa na ushahidi wa kutosha angetupilia hiyo nini kesi hao wa nominee. Ni kama hakuwa na ushahidi ndio akaonelea wacha atupilie nini hiyo kesi mbali, wale wa mawaziri waweze kuchaguliwa waweze kutufanyia kazi, na sisi tunataka kazi ifanyike. Maneno ya siasa imeshaisha, sasa wacha kazi ifanyike, turudi makazi yetu, tuendelee kazi kama kawaida. Asanteni.
Asante sana. Labda sekunde chache kabla tujaelekea maeneo ya Eldoret.
Kwa majina naitwa Dominic Ondieki, mkazi wa Kisii. Kwa hilo jambo, kwa maoni yangu mimi naona hawakufanya vizuri, maana mtu akaa amekosa, inastahili ingefuatiliwa hiyo jambo. Kama ana makosa ndio wafuatilie, maana.
Haya, huyo bwana ameishiwa na maneno. Kwa hivyo ulivyosikia hapo Hassan, ndivyo hali ilivyo, maoni tu ya wakazi wa kaunti hii ya Kisii kuhusiana na mjadala huo wa kuachilia ama kuondolewa kwa kesi kwa baadhi ya wale ambao walikuwa wanashutumiwa kwa kuhusika katika masuala ya ufisadi katika siku zilizopita. Kwa hivyo umesikia maoni yao hapo, na kwa sasa nataka tu tuelekee moja kwa moja hadi maeneo ya Eldoret aliko mwanahabari mwenza Wanyama aweze tu kutuelezea tu wakazi wa Eldoret wana yapi kuzungumzia mada kuu yetu ya leo. Wanyama, kama unanisikia labda kazi kwako.
Naam, Chris, hapa katika kaunti ya Uasin Gishu pia kuna maoni kinzani, kwani kuhusiana na swala hii la ufisadi ambalo ni janga katika taifa hili na kisunzi ambacho kimewashangaza wengi, ni vipi wataweza kukabiliana nalo ili taifa hili la Kenya liweze kusonga mbele kimaendeleo. Siwezi sema mengi, kuna wakazi wa kaunti ya Uasin Gishu wako hapa, tuweze tu pengine kusikia maoni yao ni yapi kuhusiana na swala hili nzima. Njoo hapa ndugu yangu. Umeweza kuona mashtaka imeondolewa kwa baadhi ya viongozi ambao pia wameweza kuteuliwa pengine kuingia katika nyadhifa mbalimbali katika serikali hii ya Rais William Ruto. Maoni yako ni yapi kuhusiana na swala hili nzima?
Kwa majina yangu naitwa Jairus Kimwetich. Kwa maoni yangu ningependa kushukuru Noordin Haji kwa kutupilia hiyo kesi mbali. Hizo kesi zilikuwa vivu sana na ilikuwa inahusiana na siasa. Ilikuwa inaonekana kama uendani njia moja na rais, unafunguliwa kesi, unakimbishwa haraka kotini bila mashtaka yenye haina maana sana. Sasa ningeomba DCI ama Noordin Haji mwenyewe before apokee hizo makesi achunguze kwanza before kufungulia mtu mashtaka. Maoni yangu ni haya.
Okay. Ndugu yangu, unaitwa nani? Maoni yako ni yapi?
Naitwa Meshak Mayo. Maoni yangu ni kwamba Noordin Haji amefanya kazi mzuri kwa kutupa hiyo makesi kwa sababu haikuwa na msingi yote. Juu unafungulia mtu kesi kwa sababu ya kisiasa ambayo haina msingi wowote na tena haina ushahidi wowote. Hivyo kwa maoni yangu naona ni vizuri sana kufanya kazi kulingana na sheria. Asante sana.
Naam, asante sana ndugu yangu.
Kwa majina naitwa Hilary Chirchir. Napongeza sana President William Ruto na deputy yake. Naona kila mahali wanaweka institution kama judiciaries, anapatia kila mtu afanye kazi yake, si kufuata. So naona hii serikali after mwezi 3, 4, 5 hivi, naona serikali itarudi mzuri, uchumi itarudi poa.
Naam, unaonaje kuhusiana na swala hili la kesi kuondolewa mahakamani kwa baadhi wa viongozi?
Hizo cases ni tuliona kulikuwa na wakati ya elections, kuna cases zinalazimishwa na una makosa. So ile Noordin Haji amekuwa sahi freedom kufanya kazi yake mzuri na kurekebisha kila mahali. Ile watu kama una kesi unaenda fanya kazi yako, na kuna ile watu wenye walikuwa na kesi zao wamefichwa mahali. Na tunaona President Ruto akileta ile watu wamechukua pesa kama KEMSA, kila mahali watarudi, watashikwa, ile ukweli itaonekana.
Naam. Naam.
So napongeza hawa, fanya kazi. Sisi wananchi tunangoja pesa hustler sikuje chini.
Naam.
Sisi hatuna kazi, lakini tunangoja pesa hustler tufanye kazi mzuri. Thank you so much.
Asante. Asante. Ndugu yangu, kwa dakika moja tu kwa sababu naambia sina muda, sekunde tu. Maoni yako ni yapi? Anza kwa jina.
Kwa majina naitwa Emmanuel Kipkosgei. Na nashukuru huyu mkubwa wa EDAPP huyu kwa kuweka ndani huyu mjumbe wa Sirisia huyu Waluke. Nampongeza sana. Huyo mtu amekula Kenya sana. Kufuata mabilioni yenye amechukua kwa Kenya na sisi wananchi tunateseka namna hii.
Naam.
Napongeza.
Naam. Naam.
Asante.
Asante sana. Vile umeweza kusikia kutoka kwa wakazi wa kaunti ya Uasin Gishu, wanasema kwamba pengine wakati ambapo kesi zinawasilishwa mahakamani ziwe zimefanyiwa uchunguzi wa kina kuhakikisha kwamba zinapofikishwa mahakamani basi zisikose ushahidi wa kuweza kuendelea. Kutoka kwangu kaunti ya Uasin Gishu, tuelekee kule Taita Taveta kwa mwenzangu Kate Simiyu. Pengine Kate, kama unanisikiza, ni yapi ambayo wakazi kutoka kaunti hiyo ya Taveta wanasema kuhusiana na swala hili zima la ufisadi?
Katika mji huu wa Voi ambapo tunaweza kuona tu Moses Lenolkulal pamoja na Aisha Juma na Jomo waliweza kuondolewa mashtaka jana na msimamizi wa mashtaka ya umma Noordin Haji, na ni swala ambalo limeweza kupokelewa tofauti na wakazi wa eneo hili, na tunaweza kuona LK hapo jana akiweza kutoa hisia zao wakisema kwamba ni hisia za kisiasa ni.
Naam, mpenzi mtazamaji, tukirekebisha utata huo wa tandavu, tutakuwa tunarejea kwake Keith Simiyu ili aweze kutujulisha tu wakazi katika kaunti hiyo ya Taita Taveta wanasemaje kuambatana na mada yetu ya leo. Lakini kujuze tu ni kwamba mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji amebatilisha uamuzi wake wa hapo awali wa kutaka kuondoa ile kesi dhidi ya aliyekuwa gavana wa Samburu Moses Lenolkulal anayekabiliwa na shutuma za ubadhirifu wa kima cha shilingi milioni 80.7. Tutakuwa tunazungumzia hayo na mengi zaidi baada ya muda usiokuwa mrefu. Usiende mbali.